Nipe nafasi ni kusogezee stori zote ambazo zinafanya vizuri na kumake headline kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Mimi ni Danzo, yo Mr. Update, na hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Sema push la kutosha tumepata kutokea DSTV na washikaji zetu ambao wanakufanya uwe milionea ndani ya dakika 2 tu. Hawa jamani wanaitwa Cheza Pesa. Anyways, kinacho trend sasa hivi bado kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ile story iliyotokea kwenye ukurasa wa Instagram wa Shilole jana kuhusiana na ku break the internet kwa kudai kwamba amekuwa akipigwa na mume wake Uchebe. Though tulipiga story pia na Baba Levo ambaye ni mtu wa karibu na Shilole, alikuwa na ya kwake ya kusema. Kama haujakutana na hiyo interview, pita sasa hivi kupitia YouTube channel yetu. And so far pia tumemsikia Uchebe akidai kwamba picha ambazo Shilole amezivujisha ni picha ambazo zimekuwa za muda mrefu tangu hata hajamuoa. So kila kitu kilikuwa kinasambaa na bado haijajulikana ukweli ni uko wapi. Sema ukipita kwenye pages za watu tofauti tofauti, viongozi wamelaani vikali kitendo hicho cha kinachodaiwa kwamba Uchebe amempiga mke wake. And so far kila mtu amekuwa akiposti kutoa pole kwa Shilole katika kile ambacho amekiposti kwa kudai kwamba alikuwa akipitia kwenye maisha yake. Sasa huenda kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu ni posti kutoka kwa mpenzi wake, mpenzi wa zamani wa Shilole, huyu jamaa anaitwa NUH MZIWANDA. Labda kwa sababu NUH MZIWANDA na Shilole wamekuwa wana historia ndefu kidogo kutokana na maisha yao ambavyo yalikuwa. And of course pia Shilole alikuwa anatajwa kuwa anampiga sana NUH MZIWANDA. So ni story ambazo watu walikuwa wanaona kama zimegeuka hivi kwamba NUH MZIWANDA alikuwa anapigwa, this time Shilole anapigwa. Anyways, sio story ambayo nataka nikwambie. Ni kwamba sasa Uchebe, I mean, NUH MZIWANDA ni kama vile ameamua kukata kiu ya watu wengi baada ya kuamua pia kuonyesha kwamba ameguswa na ameumizwa na kitendo cha Uchebe kuwa anampiga mke wake ambacho kimetolewa na Shilole mwenyewe. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, NUH MZIWANDA ameposti picha ya Shilole then ameisindikizia na caption: tuachane na mambo ya nyuma, ila nimesikitishwa sana na kitendo cha kikatili kilichotokea kwako Zuena. Zuena of course ni jina la Shilole. Akaendelea kwa kuandika, inasikitisha sana kama baba ambaye nina mtoto wa kike, pia nawaza ingekuwa kwa mwanangu ningejisikiaje. Nimeishi na wewe takriban miaka 4, sijawahi kukugusa mwili wako kwa mabavu. Yote nilijua una familia inakuangalia, linaweza likatokea lolote. Japo kwa kukwazana inatokea sana, tena mara kwa mara, ila kuna kila aina ya kumpiga mwanamke na si kwa aina ya upigaji uliopigwa. Nimeumia sana kama baba ambaye nina mtoto wa kike pia. Pole sana Zuena. Tunakuombea urudi kwenye hali yako. Hongera sana kwa kusimama kuwakilisha wanawake wanaonyanyaswa na kukaa kimya. Akaweka kiemoji cha 5 hapo. So ni moja kati ya post ambazo zimekutana pia na comments nyingi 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 sana. Nimeona jamaa mwingine hapa anaitwa Toa Line ameandika, ulivyochapia wewe pia ulivyochapwa wewe pia tuliumia, lakini yote yameisha salama. Anyways, nimeona pia Petimani amemjibu huyo mshikaji akaandika sijategemea, kama vile hakutegemea hii post. Lakini comments zimekuwa nyingi. Mwingine anasema wewe ndo Mziwanda kipindi kile anakupiga, kwani kwa nini hukuposti kama yeye? Mwingine anasema kuna kafura fulani hivi huwa kanakuja kumuona ex wako anapauka au anapata shida, sijui ni kwangu tu. Umeona bwana, comments nyingi. Mwingine anasema the return of King of Kibenten NUH MZIWANDA. So kila mtu alikuwa ana comment yake. Umeona bwana, ulikuwa huna nguvu, wengine wanamwambia hivyo, wewe ulikuwa unampiga kitandani, but hongera kwa ujumbe mtamu. Mwingine anasema umpige Shilole unamuweza wewe Mziwanda. Umeona bwana. So kila mtu alikuwa na comment yake, umeona bwana, na ni comment tofauti tofauti ambazo zimepita kwenye ukurasa wa NUH MZIWANDA so far, lakini nikaona why not to share mimi na wewe kuhusiana na hii hapa story, na kila mtu alikuwa na chake cha kusema. Una nini cha kusema kutoka kwenye Posti hii ya Nuh Mziwanda, acha comment yako hapo chini, mimi napita nayo in day one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago kuendelea kuzinjoy kali zaidi. Lakini push la kutosha limetokea kwa DSTV, asante kwao. Wako na tamthilia inafahamika kama Date My Family sasa hivi. Ni moja kati ya tamthilia ambazo zinapendwa mno kwa sababu imebeba uhalisia wa kiasi kikubwa sana. So kama bado haujapata kingamuzi cha DSTV unakosa uhondo wote. So kwa nini usiende kununua kingamuzi cha DSTV sasa hivi ili kuenjoy kwa ukubwa? Anyways, pia Cheza Pesa ndio mchongo mpya kabisa hapa town, kwa sababu unaweza ukashinda zaidi, unaweza ukashinda hadi milioni 30 ndani ya dakika 3 tu kwa dau la shilingi 500 mpaka 2000. Cheza sasa na Cheza Pesa ni rahisi, unaweza kuingia kwenye menu yako ya pesa kwa mtandao wowote ule, then ingia kwenye lipa kwa huo mtandao, alafu ambayo itakuwa namba 4 of course kwenye mitandao mingine. Alafu ukienda hapo utaombwa namba ya kampuni, andika 551551. Wakikomba namba ya kumbukumbu andika namba zako 5 za bahati. Yaani kama vile mimi naweza nikaandika 1 2 3 4 5 ndo namba zangu za bahati zikifuatiwa na neno shinda. Umenielewa? Alafu kiwango ambacho unatakiwa kuweka ni kuanzia 500 mpaka 2000. So wewe unaweza kuamua ukiweka pesa nyingi ndo rahisi, kuna urahisi wewe kupata pesa nyingi zaidi. Ukimaliza hapo, simple way ni kubonyeza kwa kukubali kwamba umekubali hapo baada ya kuweka namba yako ya siri au neno lako la siri, inaenda pale. Utakutana na text ya kwanza itakuwa inatoka kwenye mtandao husika kukwambia kwamba umekatwa kiwango ambacho umekatwa. Then utakutana na text ya pili kutokea Cheza Pesa, watakwambia kwamba umecheza bahati nasibu. And of course majibu yake ni ndani ya dakika 2. So kama umecheza sasa hivi hapa ambapo ni saa moja, saa kumi na, saa kumi, saa moja na dakika 13, manake message ya tatu kutokea kwa Cheza Pesa itakuja saa 1 na dakika 15, na hiyo message itakuwa inakwambia kwamba umeshinda au haujashinda. Na kama haujashinda, basi text hiyo itakwambia kwamba namba za ushindi kwa muda huo zilikuwa namba ngapi. Cheza na pesa ushinde pesa. Mimi naitwa Danzo.